Bunge la Zambia ambalo limempa heshima kipekee Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelihutubia na kueleza uhusiano wa Tanzania na Zambia ulipoanza pamoja na kuendelea kuimarisha undugu ulioanza muda mrefu.
May I now invite you, Your Excellency, to deliver your speech.
Katika hotuba yake iliyoamsha hisia za wabunge hao ambao kwa muda wote walionekana kuvutiwa na hotuba hiyo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumzia maeneo mengine walioafikiana. Mojawapo ni kuongeza muda wa viza bure kwa raia wa Zambia wanaoingia nchini kutoka siku 90 hadi 180, ikiwa ni hatua ya kuongeza ushirikiano na kukuza uchumi kwa mataifa hayo mawili.
Additionally,
Zaidi nataka kuhakikishia serikali ya Tanzania inajiandaa na mpango wake wa kuondoa viza ya kuingia Tanzania kwa raia wa Zambia. Kwa sasa tumeongeza muda kwa raia wa Zambia kuingia Tanzania kutoka siku 90 mpaka siku 180.
Awali katika mazungumzo yao na mwenyeji wake Rais wa Zambia Hakainde Hichilema, rais huyo alimshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutembelea Zambia na kueleza anaamini mikataba ya ushirikiano walioingia itakuwa kwa manufaa kwa nchi hizo mbili. Pia Rais Samia na mwenyeji wake wamekubaliana mpango wa ujenzi wa kituo kipya cha mpakani katika nchi hizi mbili ili kuweza kuimarisha mazingira ya ufanyaji biashara. Viongozi hao wawili walitangaza mpango wa kuhakikisha wanafufua maeneo mbalimbali ya ushirikiano yaliyosainiwa na viongozi waasisi wa mataifa haya, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais wa kwanza wa taifa hilo Kenneth Kaunda, kama reli ya Tazara, bomba la mafuta na barabara inayounganisha nchi hizo mbili. Rais Samia amerejea nyumbani baada ya ziara yake ya siku 3 nchini Zambia, ambapo pamoja na mambo mengine alihudhuria pia sherehe ya miaka 59 ya uhuru wa nchi hiyo na kongamano la wafanyabiashara wa Tanzania na Zambia.
Na basi wacha nikupitishe kama yalikupita yaliyojiri kwenye ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan kule Zambia. Wamekubaliana kuendeleza bomba la Tazama, lakini vile vile makubaliano ya kuimarisha TAZARA, kupunguza urasimu ambao ulikuwepo mipakani. Zambia imepewa hekta 20 za ardhi pwani ya Tanzania. Kuundwa pia kwa kamati ya mawaziri kushughulikia changamoto za kibiashara, kiuwekezaji na mahusiano ambayo yamebaki. Lakini vile vile kutaongezwa kwa muda wa visa ama hati za kuingia bure kutoka siku 90 mpaka siku 180. Kujengwa kwa kituo kipya mpakani kati ya Tanzania na Zambia kuimarisha biashara zaidi ya kituo kilichopo.
Azam TV, burudani kwa wote.